Mungu, asante kwa ajili ya wakati huu tulionao.
God, we thank you for this time which we have.
Inatosha kusema asante.
It should be sufficient to say thank you.
Kuna watu walisafiri wamerudi salama,
Some people traveled and they have come back safely.
na tunaendelea nao katika mwaka huu.
And we are continuing with them this new year.
Tunajua usio mwaka wa kawaida,
We know that this year is not an extraordinary year.
ni mwaka wa ukamilifu,
It's a year of perfection.
ni mwaka wa kutoka,
It's a year to come out.
na tutakwenda kutoka kwa utukufu wa jina lako, kwamba mwaka 2020 sio tu ni mwaka mpya, lakini unatuchukua mpaka 2030.
And we will come out by the glory of thy name. That the year 2020 is not just a new year, but it will take us to 2030.
Na tunajua katika mwongo huu,
And we know that in this decade, in 10 years to come, our lives will go high, will be changed.
katika miaka 10 ijayo, maisha yetu yatapanda, yatabadilika na yatakuwa bora zaidi kuliko tulikotoka,
And they will be more better, more than where we come from, by the glory of thy name.
kwa utukufu wa jina lako. Sema nasi Mungu, sema nasi Jehova, nasi tunasikia na tuko tayari kulipokea neno lako.
Speak to us, God. God, speak to us. And we are hearing, and we are ready to receive thy word.
Kwa jina la Yesu tumeomba, amen.
In Jesus' name, amen.
Naomba ukae, na nitajitahidi kuzungumza kwa muda mfupi iwezekanavyo,
And I will try to speak it in a short time.
lakini ndio kitu ambacho unakihitaji kwa miaka 10 ijayo,
But it is something which you need for 10 years to come.
unakihitaji kwa miaka mingine 20 ijayo,
You need it for 20 years to come.
unakihitaji kwa miaka mingine 30 ijayo,
You need it for 30 years to come.
unakihitaji katika maisha yako yote.
You need it for all in your entire life.
Nataka kuzungumza kuhusu kitu kinachoitwa tabia.
I want to speak about something which is called attitude.
Asante sana, umeleta neno nilikuwa nalitaka. Kitu kinachoitwa tabia.
Something which is called attitude.
Na somo langu ambalo nakwenda kufundisha leo
And the study that I'm going to teach today,
nimelipa kichwa kinachosema
I've titled it,
tabia yako
Your Attitude
itaamua.
Will Determine.
Tabia yako
Your attitude
itaamua.
will decide. In another way,
Kwamba uwe juu
that either go being up or lower,
au chini, tabia yako itaamua.
your attitude will determine.
Kuingia katika ndoa au kuwa nje ya ndoa,
Getting in marriage or being out marriage, your attitude will determine.
tabia yako itaamua. Kuwa mtu fulani
Being someone at a certain position, your attitude will determine.
kwenye nafasi fulani, tabia yako itaamua. Tabia yako ndio inaweza kukuangusha
Your attitude is that will be able to knock you down
na kukupoteza kabisa
and make you perish completely
na kuonekana kama hujawahi kuwepo.
and be found like you have never existed.
Au tabia yako inaweza kukupeleka mahali
Or your attitude can take you at a place,
hata ikitokea umetoka kwenye maisha ya mwili huu,
even if you will come out of this body,
bado utaacha kitu
you will leave something
kwenye maisha ya watu wa nyuma yako.
in the life of the people that are behind you.
Sema amina. Sema amina.
Praise the Lord.
Nasoma kitabu cha Mithali
I'm reading from Proverbs.
sura ya 23
Proverbs 23,
na nitasoma mstari wa 7.
and I will read verse 7.
Mithali 23 mstari wa 7.
Proverbs
23:7.
27, 23, verse 7.
23:7. Biblia inasema,
The Bible says there,
maana aonavyo nafsini mwake
for as he thinketh in his heart,
ndivyo alivyo.
so is he.
Aonavyo nafsini mwake
As he thinketh in himself,
ndivyo alivyo.
that is how so he is.
Unaweza kuwa na watu wawili mahali pamoja.
You may have two people at the same place.
Unaweza kuwa na watoto wawili mahali pamoja,
You may have two children at the same place,
na umewaekea meza
and you have set the table before them, or a chair,
au kiti, halafu ukawapandisha pale juu,
and you make them to sit there on top and tell them
halafu ukawaambia nataka uruke mpaka chini.
that I want you to jump from there down.
Mmoja anasema
One will say,
Nikiruka hapa nitaumia,
If I will jump from here, I will dash my hair, my leg.
nikiruka hapa nitavunjika.
And another will say, if I will jump from here, I will break my leg.
Kwa hiyo anaogopa.
So they are afraid.
Tabia yake ni ya woga,
Their attitude is of fear.
tabia yake ni ya mashaka.
Their attitude is of worries.
Lakini mmoja anasema, baba, mimi naweza kuruka hapa,
But one will say, Father, I can jump from here.
baba, mimi naweza kuruka hapa.
Father, I can jump down from this table.
Alafu anaruka,
And that child will not jump and will reach down to the ground.
anafika mpaka pale chini. Akifika pale chini,
And when the child reaches to the ground, and another one will now say, oh, myself too, so I do myself, I also can do that.
huyu mwingine anasema, kumbe na mimi naweza kuruka. Lakini unachopaswa kujua, huyu wa kwanza ni mwoga,
But what you're supposed to know, the first one you have to discover that is fearful.
na hiyo ni tabia yake.
And that will be his attitude.
Huyu wa pili ni jasiri,
And the second one is courageous.
na ndio maana anathubutu.
And that's why he dares.
Hiyo ni tabia yake.
That is his attitude.
Katika vitu ambavyo huwezi kuondoa kwenye maisha ya mtu,
Among the things that you are not able to remove from someone's life,
aidha ni mwamini au sio mwamini,
be a believer or not be a believer, is his attitude or her attitude.
ni tabia yake. Tabia hiyo ndio itakayoamua
Is that attitude that will determine
ajaribu au asijaribu, afanye au asifanye, aende au asiende.
to try or not to try, to do or not to do, to go or not to go.
Kama tusipoangalia makini,
If we will not be careful,
tunaweza kuwalaumu baadhi ya watu
we may blame some people
kwamba wamesababisha sisi
that they have caused us to have the life that we have, and we remain there.
tuwe na maisha tulionayo, na tukabaki hapo tunaendelea kulalamika
We are continuing murmuring,
na maisha yanazidi kwenda chini.
and life is going lower and lower.
Kuna mtu anapitia hali kama ulionayo,
Some people are passing through the situation you are passing through,
lakini kwa sababu tabia yake si ya kunung'unika,
but because his attitude is not to murmur,
anaona kuna uwezekano,
he is seeing that there is a possibility.
anainuka katika yale ambayo wewe amekukalisha chini,
He is reaching from what is pulling you down and is moving forward and is going to success.
na anasonga mbele na anakwenda kufanikiwa. Nisikilize, usibaki mahali ulipo.
I'm telling you, listen to me. Remain not from where you are.
Nasema usibaki mahali ulipo.
Do not remain from where you are.
Umemwamini Yesu, umeokolewa, umejazwa na Roho, umebatizwa kwenye maji mengi.
You have believed Jesus. You are saved. You are filled with the Holy Spirit. You are baptized in much waters.
Tabia yako ikupeleke mbele zaidi.
Your attitude should take you forward.
Tabia yako ikupe mema.
Your attitude should give you good.
Tabia yako ikupe baraka.
Your attitude should give you blessing.
Tabia yako ikupe ushindi,
Your attitude should give you victory.
victory. Tabia yako ikupe upenyo.
Your attitude should give you a breakthrough.
Nisikilize, ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza
Listen to me. When you read from 1 Samuel chapter 21,
sura ya 25, sura ya 25
chapter 25,
na mstari wa 25,
and verse 25, the Bible says,
Biblia inasema hapa, unaiona tabia ya mtu fulani.
have you seen the attitude of a certain person?
Samueli wa kwanza 25:25,
1 Samuel 25:25.
nakusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyo mtu asiyefaa. Mwambie jirani yako, mimi ni mtu ninayefaa.
It says in 25, let not my Lord, I pray thee, regard this man of Belial.
Usimwangalie mtu asiyefaa.
Do not regard the person that is the son of Belial.
Mwambie jirani yako, mimi nafaa.
Tell your neighbor that I'm a good person.
Mimi nafaa.
I am a good person.
Mimi nafaa.
I am a good person.
Yaani Nabali.
Nabal,
Kwa maana kama lilivyo jina lake
for as his name is, so is he.
ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndilo Nabali,
Nabal is his name,
na upumbavu anao.
and folly is with him.
Sikiliza.
Listen to this.
Sikiliza.
Listen to this.
Na upumbavu anao.
Folly is with him.
Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona vijana wa bwana wangu uliowatuma.
But I, thine handmaid, saw not the young man of my Lord.
Anasema Nabali pamoja na mali aliyonayo,
It says Nabal together with the wealth which he heard, but he is a son of Belial.
lakini mtu asiyefaa. Tabia zake ni za kutokujali,
His attitudes are careless.
na tabia hizo za kutokujali zikamletea mauti,
And such as attitudes of carelessness brought him death, and he died.
akafa. Na hata leo kuna watu utamsikia mtu kwa ujasiri
And even to die some people, you find a person courageously mentioning that I don't care.
anatamka tu, I don't care, I don't care, anatamka tu.
It's just mentioning like that.
Nisikilize, kutokujali kuna kupeleka kwenye mauti mapema.
Listen to me. Carelessness leads you to early death.
Kutokujali.
Carelessness.
Anasema jina lake ni Nabali,
It says his name is Nabal,
na upumbavu uko ndani yake.
and folly is with him.
Tabia yake ni ya kipuzi, ya kipumbavu,
His attitude is of foolishness, is of carelessness, of drunkenness, of boasting and bragging, full of words, lies, hatreds, and grudges.
ya ulevi, ya kupenda kujisifu, ya maneno mengi, uongo, chuki, visasi. Ndiyo tabia yake.
That is his attitude.
Hana ugomvi na shetani,
He doesn't have enmity with the devil, but he has enmity with man.
ana ugomvi na wanadamu. Tabia yake inaambatana na jina lake.
His attitude goes together with his name. Do not be regarding on him.
Usimwangalie huyo. Mimi mjakazi wako
I, thy maidservant, I haven't seen the is a careless person.
sikuwaona hao vijana, amewafanyia hao vijana hivyo.
He mistreated those young men.
Nisikilize, tabia yako itaamua.
Listen to me. Your attitude will determine.
Nasema tabia yako itaamua.
Your attitude will determine.
Tabia yako ndiyo inaweza ikaamua.
It's your attitude that will determine.
Unajua kuna watu wanafikiri uzuri wao ndio unaweza wakaamua.
You know, some people think that their beauty, their good look is their determination.
Wengine wanafikiri elimu yao.
Some think that is their education.
Watu wenye akili duniani
People that have good mind in the world,
hawaoi elimu ya mtu,
they don't marry someone's education.
hawaoi elimu,
They don't marry education.
hawaoi uso,
They don't marry the face.
hawaoi umbile.
They don't marry the body structure.
Watu wenye akili duniani
People that have mind in the world,
kabla ya kuangalia yoyote
before they have regarded all those, they regard on the attitude.
wanaangalia tabia. Wanaangalia tabia.
They regard the attitude.
Kwa tabia hii tunaweza kuishi au hatuwezi kuishi.
That on this or through this attitude, I may live with this person or not.
Ndio maana ndoa nyingi zinavunjika,
That's why you find many marriages are big broken.
kwa sababu waoaji wengi wa leo
Because there are many people that are marrying nowadays, they behold just one point.
wanaangalia eneo moja tu, wanaangalia uzuri, uzuri.
They behold that the beauty, the beauty.
Wengine wanaangalia tamaa zao,
Some will behold or will regard their lusts, that I'm not tired.
kwamba nimechoka sasa. Wanasema nimechoka, ngoja niingie kwenye ndoa.
They will say, I am tired. Let me get in marriage.
Wengine wanatazama kwamba huyu mtu ana kipato.
Some will regard that, oh, this person has a good income.
Watu hawaoi kipato,
People should not marry income.
hawaoi pesa.
They should not marry money.
Pesa haiolewi, pesa haioi.
Mammon can never be married. Money or mammon cannot marry.
Na ndio maana hawa wanajiita wenye pesa.
That's why they call themselves the rich or have money.
Wengine wapo kwenye ndoa ya 10 saizi,
Some now you find them that they are in a 10th marriage or a 5th marriage,
au ndoa ya 5, au sasa hivi wako peke yao,
or they are now single
kwa sababu walivuta vuta watu
because they pulled people to them.
bila kujua character, attitude za watu zikoje,
They drawn many people to them without knowing or regarding the characters.
wakawaleta watu ndani.
Then they brought people in.
Baada ya mwaka mmoja,
After a year,
amani hamna tena, furaha hamna tena, changamko hamna tena.
no peace in the house, no happiness in the house, no cheerfulness in the house.
Nataka nikwambie, tabia ina nguvu sana kwenye maisha ya ndoa.
I want to tell you that attitude is something very strong in marriage.
Ukiona kuna ndoa imedumu
When you find a marriage that has sustained or maintained for so long and is joyful,
na ina furaha, kuna tabia hapo ndani
there is an attitude There
zinazofanya hiyo ndoa ikae.
that is causing or making that marriage to be sustained.
Vinginevyo hata ukisema umeokoka
Otherwise, even if you will say that I'm saved, and you have this attitude of selfishness, you have a bad habit,
na una tabia za ubinafsi, una tabia mbovu, hata ukinena kwa lugha,
even if you will speak in tongues, that sister will leave you one day, or that brother will leave you one day.
huyo mdada ataondoka tu, au huyo kaka ataondoka tu. Tabia yako itafanya ndoa ikae au isiwepo.
Your attitude will cause the marriage to remain or not to remain.
Tabia yako itafanya huduma isonge mbele au ibaki mahali pake.
Your attitude will cause the ministry to move on or remain there.
Tabia yako itafanya uwe mfanyabiashara au mfanyakazi wa kawaida.
Your attitude will cause you to become a businessman or just an ordinary businessman.
Tabia yako ndiyo itaamua wapi wewe pa kukaa.
Your attitude. That is what will determine where will thou be.
Moja ya vyuo vikuu vikubwa kabisa duniani
One of the great universities, the greatest university in the world, have did research how people get rich.
wamechunguza watu wanapataje utajiri, wakaangalia swala la elimu,
They looked at education.
wakaangalia masuala mbalimbali,
They regarded at some different on different things.
lakini katika kuhitimisha
But in fulfilling, in accomplishing, they discovered that great riches, which is
wakagundua utajiri mwingi ulio halali, utajiri mwingi unaopatikana kwa njia halali
riches that are to be found in a good way,
ni ule unaotokana na tabia ya mtu.
is that which comes from a good, from someone's character or attitude.
Tabia ya mtu.
Someone's attitude.
Na ndio maana matajiri wakubwa
And that's why these great rich men, they are not much educated.
sio wasomi sana wala sio maprofesa.
Neither are they professors.
Utakuta wana kidigrii kamoja,
You find them with one degree,
akijitahidi sana mbili,
and when they have tried much, they have two degrees.
tena hiyo kaitafuta
And that one he really have struggled for that as to help him in life.
ili imsaidie kwenye maisha. Lakini wengi wa matajiri
But many rich people, they don't have any degree.
hawana hizo degree, lakini tabia zao za kuamka mapema alfajiri, kufanya kazi zao kwa ufanisi, kusimamia kazi zao,
But their attitudes of waking up early morning, working harder, setting their works,
kukesha kwa ajili ya kazi zao, kujali wateja wao, kufuatilia wateja wao,
watching for their works, caring their customers, following, don't follow for their customers, not quick in temper
kuto kukasirika kirahisi kwa sababu ya makwazo ya wateja,
because of customers' offenses.
uvumilivu wao ukawapatia mali walionayo.
Their perseverance made them to have what they have.
Nenda kawaulize, watakwambia.
Go and ask them. They will tell you.
Kwa hiyo kama wewe ni Mkristo,
So if you're a Christian, look at your attitude.
angalia tabia yako. Je, una tabia ya namna gani?
Which attitude do you have?
Tabia yako ni ile ambayo itakufanya upate kibali au ukose kibali.
Is your attitude the one that will make you to have favor or to be hated?
Jiulize mwenyewe.
Ask yourself.
Ukiwa na tabia ambayo si njema,
If you will have the attitude which is not a good attitude,
jaribu kuwaza. Kwa mfano, kaja mtu ofisini kwako, alafu anatoa harufu mbaya,
think about this. A person or someone have come to your office and is having this bad smelling,
harufu mbaya, alafu unapaswa ukae naye masaa mawili,
bad smell. And you're supposed to stay with him in your office for 2 hours.
hautakuwa tayari.
You won't be ready.
Utaongea naye dakika mbili, basi bana, nenda, tutaonana siku nyingine, tutaonana siku nyingine,
You will speak to him just for 2 minutes and you will tell him, okay, see you later, see you another day.
kwa sababu ya ile harufu mbaya.
Because of that bad smelling.
Tabia mbele za watu
Attitude before men is like a smell.
ni kama harufu. Ikiwa mbaya, hakuna mtu anayekutaka.
If it is bad, nobody needs you.
Na utasikia watu wanasema, ah, huyo mwanamke ana tabia mbaya, ah, huyo kijana ana tabia mbaya, huyo mwanamume ana tabia mbaya.
And you will hear people say, oh, that woman, she's of bad attitude. That young man is of bad attitude. That man is bad.
Ingawa siku hizi wenye tabia mbaya wanabebana wao kwa wao,
Though nowadays people of bad characters, attitudes, they bear by themselves.
lakini pia hawawezi kuendelea.
But they can't also continue.
Wanafikia mahali wanashindwana,
They reach to the point that they fail
kudhihirisha kwamba tabia mbaya hata kwa mtu mbaya haifai.
to manifest that bad attitude to the bad, a person of bad attitude to the other of bad attitude is not good.
Tabia mbaya hata kwa watu wabaya wenyewe hawaitaki.
Bad attitude, even to bad people themselves, they don't need it.
Hakuna jambazi
No armed robber who needs to be stolen from.
anayetaka kuibiwa. Nani, kuna jambazi gani ambaye anajisikia raha kuibiwa simu yake?
Tell me or show me any armed robber that he will be happy and joyful when his phone is stolen.
Wewe unafikiri wote hao wanaibiwa simu ni wenye haki hawa?
Do you think that these people that are lost in that their phones are being stolen, are they righteous?
Mwizi mwenyewe akiibiwa
If the robber himself is stolen something from him, he will feel very bad.
anajisikia vibaya. Kahaba anayechukua waume wa watu
Also, a prostitute that is taking all his people's husbands,
akigundua yule anayemhudumia pia akachukuliwa na mwingine anajisikia vibaya.
when she discovers that her customer also is being taken with another one, she will feel bad.
Ndio maana unasikia makahaba wanapigana wao kwa wao.
That's why you hear many times that the prostitutes are fighting each other many times.
Kachukua mteja wangu.
It's just because you'll find her complaining that, okay, she has taken my customer.
Ungefikiri kwamba angesema hiyo ni kawaida kwa sababu mimi nachukua kwa wengine.
And what do you would have expected that, okay, she will be fine that, okay, I have many and it's just, and it's not mine.
Ni kwa sababu tabia mbaya haikubaliki,
It's because bad attitude.
inakunyima kibali.
It is because bad attitude is not acceptable. It will make you to lack or to lose favor.
Mambo matatu kwa haraka kabla tujaomba.
Three things quickly before we pray.
Nafasi ya mafundisho kwa ajili ya tabia chanya au tabia njema.
The chance for teachings,
Nafasi ya mafundisho kwa ajili ya tabia njema.
a chance of
Teaching.
teaching for good attitude.
Unahitaji mafundisho.
You need to be taught.
Watoto wanahitaji kufundishwa.
Children need to be taught or instructed.
Kanisa linahitaji kufundishwa
A church needs to be taught
ili watu watengenezwe tabia zao,
so that people's attitude must be set or corrected, because their lives are in their attitudes.
kwa sababu maisha yao yapo kwenye tabia zao. Katika Mithali sura ile ya 8
In Proverbs chapter 8,
mstari wa 10
Proverbs chapter 8 verse 10.
anasema, pokea mafundisho yangu wala si fedha, na maarifa kuliko dhahabu safi. Sema amina.
It says in verse 10, receive my instruction and not silver, and knowledge rather than choice gold.
Pokea mafundisho.
Receive instructions.
Unajua kuna watu ambao wanadhani fedha ndio kila kitu.
You know, some people think that money is everything.
Fedha na tabia mbaya haina furaha kwenye maisha.
Money together with bad attitude are not something, are not things that you can rejoice with in life.
Anasema pokea mafundisho
It says, receive instructions, not silver.
wala sio fedha. Pokea maarifa
Receive knowledge, not gold.
wala sio dhahabu. Kama tutajifunza
If we will learn
na tutafundisha watoto wetu, vijana wetu, mwenendo,
and teach our children, our young men, the steps,
tabia ambayo inahitajika kwenye maisha yao,
the attitude that is needed in their lives,
nakwambia hawatakuwa na maisha magumu.
I am telling you that they will not find hard life.
Leo kuna baadhi ya watoto
Together, today, some children,
hawapendeki
they are not to be loved.
na huwezi kuwapenda.
And you can never love them.
Kwanza wavivu, watukanaji,
They are sluggish. They are revilers.
wezi.
They are
Kwa hiyo hata ukimleta nyumbani kwako,
thieves. Even if you bring them in your house,
haraka utamtafutia kwao arudi kwao.
quickly you will just set them away from your house.
Na kinachomuondoa hapo
And what is making you to cast them away from your house?
sio kwa sababu hamna chakula,
It is not because no food in your house.
sio kwa sababu hamna pa kulala.
It's not because no place to sleep.
Tabia yake imemnyima kibali.
His attitude or her attitude has made him to lose favor.
Tabia yake.
His attitude.
Unapopelekwa wewe msichana
As you, young lady, be taken
kwa wazazi wa kijana,
to the parents of the young man,
tangu siku ile unafika
from that day,
Wanapoongea na wewe,
As they have started talking to you,
wale wazazi wanakuwa washajua kabisa
those parents might have known you completely, that this young lady is not, or this young man is not good.
huyu msichana sio, au huyu mvulana sio. Tunaona
We are seeing their behavior, the way they are behaving, the way they speak,
wanavyo behave, wanavyozungumza, wanavyodhihirisha maringo yao,
the way they manifest their pride, their pride,
pride, wanavyodhihirisha majivuno yao.
how they are manifesting their pride.
Unasema huyu sio,
And you will say that this is not, this one is not, because of the attitude, because of the character.
unasema huyu sio, kwa sababu ya tabia, kwa sababu ya mwenendo. Unasema huyu sio.
So you will say this one is not.
Na inawezekana
And it may be possible
watu wengi wanasema sio
that many people are saying he is not
kwako, na unajiuliza, nina kosa gani?
to you. And you're asking yourself, what is my mistake?
Nina tatizo gani?
What's wrong with me?
Nina shida gani?
What is my problem?
Kitu pekee cha kuangalia,
Something only to look at: your attitude,
tabia yako, mwenendo wako.
your contact.
Hilo lifanyie kazi,
That, work with it.
linaweza kukunyima kibali popote.
It may hinder you from getting favor anywhere.
Katika Mithali sura ya 22 mstari wa 6
In Proverbs chapter 22, verse 6,
anasema, mlee mtoto,
it says, bring up a child, create a child,
mtengeneze mtoto, tengeneza tabia yake
create his attitude from childhood.
tangu akiwa mtoto, kwa sababu hataiacha
For he shall not depart, even if he becomes old.
hata atakapokuwa mzee. Kwa bahati mbaya, wengine tumezaliwa kwenye familia ambazo
Unfortunately, some were born or coming from some families.
hujatengenezwa kitabia,
You were not a character characterly created or made.
hujatengenezwa kitabia, kimwenendo, hujatengenezwa kimungu, hujatengenezwa Kikristo, ulikuzwa kuzwa tu kawaida.
You were not brought up as a good Christian with character, with contact. You are just brought up like that.
Na sasa umekutana na Yesu
And now you have encountered Jesus.
na kuna mambo bado yanakusumbua,
And you are being disturbed still with some things.
tabia za kukasirika kasirika.
The attitude of a quick temper.
Waefeso ukisoma sura ya 2 mstari wa 3 anasema
When you read Ephesians chapter 2 verse 3,
tulikuwa watoto wa hasira kama na wengine.
it says, we were children of temper like others.
Na unajua hata Wakristo wako namna hiyo,
And you know, even some Christians are like that.
watu wa hasira hasira, watu wa kukasirika kasirika, watu wa kununa nuna,
They are full of temper. Quick-tempered people. People that are just feeling bad at all times.
watu wa kukwazika kwazika,
People that have offenses at all times.
watu wasioambilika,
People that are untold people.
wanataka kubembelezwa bembelezwa.
They need to be petted at all times.
Nisikilize, hiyo
That attitude
tabia itakunyima kibali.
will make you to lack favor.
Jichunguze, nini kinanifanya nikubalike?
Investigate yourself. What is making me to have favor?
Nini kinanifanya nisikubalike?
What is making me not to have favor?
Mlee mtoto wako akiwa bado mdogo,
Bring up your child while still young.
mlee. Na ndio maana watu wanapompa Yesu maisha yao,
Bring him up. And that's why when people are giving their lives to Christ,
tunawahesabu watoto wachanga kiroho,
we count them unmatured spiritually.
hata kama ni watu wazima kimwili.
Even if they are old in age,
Tunaanza kuwafundisha
we start teaching them Christian life.
maisha ya Kikristo na tunatarajia tuone Ukristo ndani yao.
And we will be expecting, after we have taught them, to see Christianity in their life.
Lakini wengine kwa sababu ya tabia za kutokujua jinsi ya kujifunza,
But because of the attitude of some that they don't know how to learn,
na hata hawapokei mafundisho,
they don't even receive the instruction.
hata ukiwafundisha vipi,
Even if you teach, no matter how you will teach them, no matter how you will teach them, they will never change.
hata ukiwafundisha vipi, hawabadiliki, wanaangamia pamoja na tabia zao.
They will perish together with their attitudes.
Mungu akusaidie ili usiangamie
May God help you so that you may not perish together with your attitude.
pamoja na tabia yako. Katika Yeremia sura
In Jeremiah chapter 33,
35
35 Jeremiah, verse 6,
mstari wa 6, familia ya Yonadabu mwana wa Rekabu
the family of Jonadab the Rechabites
aliwafundisha wanaye.
taught his children.
Biblia inasema hata alipokufa
The Bible says even when he died,
watoto hawakuacha tabia ya baba yao.
his children didn't depart from the attitude of their father.
Hata Mungu alipomtuma Yeremia
Even When God sent Jeremiah
akawajaribu kitabia,
to try them in attitude,
Biblia inasema wakamwambia, baba yetu alitufundisha tusifanye hivi.
the Bible tells us that they answered Jeremiah that our father told us that we must not go that way.
Baba yetu
Our father
katufundisha.
have taught us.
Unajua mimi ndio baba yenu katika Bwana,
Do you know that I am your father in the Lord?
na nimekuwa nikiwafundisha, lakini kuna watu hawanielewi.
And I've been teaching you, but some you don't understand.
Hata wafundishe vipi,
No matter how you teach them,
kama leo nitatuma watu wawajaribu,
if today I will send some people to come and try you, some young ladies,
baadhi ya mabinti, nikiwatuma vijana kuja kuwajaribu,
if I will teach some young men to come and try you, you may commit adultery with them.
mnafanya nao uasherati, na siwezi kusubutu kufanya hivyo kwa sababu najua mnaanguka tu, najua mnakwenda na maji.
And I will not dare to do that, because I know that you will fail. I know that you will fail for this.
Maana nyinyi wenyewe tu mkijaribiana mieleka
Because if yourself, among yourself, when you try each other, when you attempt each other, you really fail.
mnaanguka.
You really fail.
Yeremia akaambiwa nenda kawajaribu
Jeremiah was told that go and try them.
wana wa Yonadabu mwana wa Rekabu.
The sons of Jonadab the Rechabite.
Muulize jirani yako, ukijaribiwa utakuwa kwenye nafasi gani?
Ask your neighbor that when you are tried, which position will you be?
Umewekewa kwa milioni hapo,
1 million is set before you.
umewekewa kwa 10 milioni hapo, umewekewa kwa dola 2,000 hapo.
10 millions are set before you. $2,000 are set before you.
Unapiga kwanza mieleka yako,
You will commit sin,
alafu baadaye unasema nitatubu.
and you will say, I will repent.
Ukianguka umeanguka.
Once you fail, you fail.
Mtu mmoja akanambia siku moja,
One person told me one day, you know, Pastor, it isn't just once I...
nimeanguka tu mara moja. Kuanguka ni kuanguka,
But one person told Pastor that isn't
uasherati ni uasherati tu, zinaa ni zinaa tu.
adultery is adultery, fornication is fornication.
Hata kama umefanya nusu dakika,
Even if you just did it half or in 30 seconds, it will take out your spiritual strength.
inanyonya nguvu yako ya kiroho, inakunyima kibali mbele za Mungu,
It will resist you from being favored with God.
inavuta mapepo kwenye maisha yako,
It draws demons to your life.
inazuia mipango yako kufanikiwa.
It hinders your plans from success.
Shetani anakushtaki kwenye maeneo yote,
Satan is accusing you from all areas.
alafu unafikiri ni mzaha
And you're thinking that it's just something to play with.
na kusema ni mara moja tu.
And say, it just once I fall.
Biblia inasema msimpe ibilisi nafasi.
The Bible says, grant Satan no chance.
Watoto wa Rekabi
The sons of Rechab,
walipopata nafasi ya kujaribiwa,
when they were given a chance to be attempted,
wangepokea tu lile bakuli la pombe,
if they would have taken that alcohol and drink, they would have finished there.
wangeisha pale pale. Na ni Yeremia mwenyewe
And is Jeremiah himself would have proclaimed judgment for them.
ndo angewatangazia hukumu. Nisikilize kama uelewi. Hebu tega masikio yako unisikie.
You just incline your ear and listen to me.
Kuna nabii kijana kutoka Yuda
There is one young prophet from Judah.
akaambiwa nenda katoe unabii.
He was sent that go and give this prophecy.
Akatoa unabii kwa mfalme.
He prophesied to the king.
Mfalme akafikiri ni mzaha,
And the king thought it was just something, and he stretched out his hand, and the hand stuck there.
akamnyoshea mkono, mkono ukaganda, madhabahu za bahari zikapasuka.
And the altars of Baal broke.
Biblia inasema Mungu alimwambia usile kitu,
The Bible says, God said, eat nothing.
usile kitu, nenda katoe unabii, rudi bila kugusa chochote.
Eat not nothing. Go and prophesy and turn back without touching anything.
Mfalme akamwambia karibu chakula,
And the king told him that welcome food.
akasema sitagusa chakula.
And he said, I will not touch any food.
Akapiga miujiza isiyokuwa ya kawaida,
And he performed the miracles and extraordinary miracles.
na akaambiwa tutakupa zawadi.
And he was told that we are going to give you gift.
Akasema sitapokea zawadi ya mtu.
And he said, I'm not going to recollect any gift.
Alipotoka pale, Mungu akamtuma nabii mzee mrudi nyuma,
When he left that place, God sent one old prophet, a backslider.
nenda kamjaribu huyu.
Go and attempt him.
Na alipojaribiwa akaingia kwenye mtego, akanywa maji, akala chakula.
And when he was attempted, he got into a trap. He took water and ate food.
Pale pale neno la Bwana likamjia nabii mzee
Right there, a word of the Lord came to that old prophet and told him, you young prophet,
na kumwambia, wewe nabii kijana, hukufanya Ufanye,
didn't do what God wanted you to do, you will never go back to Judah.
hutarudi tena Yuda. Na alipoanza safari, Biblia inasema simba na dubu
And when he started working, the Bible says that a bear with a lion appeared to him and killed him
wakamtokea, wakamuua, na wakakaa na ile maiti pale pale, hawajamla.
and abode with that corpse. And they didn't eat that corpse.
Wanamsubiri nabii mzee
They stood there waiting for the old prophet to come and take the carcass.
aje achukue mzoga wake. Wewe unataka kuniambia nini?
What are you telling me?
Eti nimefanya dhambi mara moja, eti nimezini mara moja.
That pastor is not, is it not just once I am sinning?
Unakufa kabla ya wakati, unapunguza umri wako kabla ya wakati,
Is it not just little? You are reducing your days.
unapunguza maisha yako, halafu unatutania.
You are reducing your life. And you're joking with us.
Sisi tunakwambia jitunze, hata kama nani anakuja, jitunze,
We're telling you that preserve yourself. No matter who is coming, preserve, protect yourself.
vinginevyo unaharibu maisha yako kabla ya wakati.
Otherwise, you're destroying your life before the time.
Chukua mfano nabii kijana,
Take an example of the young prophet.
maisha yake yakakatiliwa pale.
His life was just destroyed there.
Mtu ambaye alikuwa na nguvu,
A person that was powerful.
ukimnyoshea mkono unabaki hapo hapo.
When you point your finger at him, your hand will remain on the air.
Mtu ambaye alikuwa akitamka madhabahu inapasuka,
A person that he was to mention something and the altar is getting broken.
kosa moja likamwingiza pabaya.
One error got him wrong.
Usicheze na dhambi, usicheze na dhambi, uwe makini kama wana wa Rekabi.
Destroyed him. Don't play with that. Do not play with sin. Be careful, like the sons of Rekab.
Jambo la pili, nguvu ya tabia katika jamii.
Second point, the power of attitude in the society.
Nguvu ya tabia katika jamii.
The power of attitude in the society.
Kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 11.
1 Kings chapter 11.
Nasoma mstari ule wa 28.
I'm reading verse 28.
Biblia inasema, na huyo Yeroboamu alikuwa mtu hodari, shujaa. Sulemani akaona ya kuwa kijana huyu ni mtu mwenye bidii, akamweka juu ya kazi yote ya nyumba ya Yusufu. Sema amina.
And Jeroboam was a mighty man of valor, and Solomon seeing the young man that he was industrious, he made him ruler over all the charge of the house of Joseph.
Sema amina.
Say amen.
Biblia inasema Sulemani akaona tabia huyu kijana,
The Bible says, Solomon perceived the attitude of the young man, that he was industrious, valor, courage.
mtu mwenye bidii, shujaa, hodari, anajituma,
He is submissive.
hakuhitaji kupigiwa kura.
He didn't need to be voted.
Sulemani akatoa maagizo
He stood and gave some orders that from today, this young man
kwamba kuanzia leo huyu kijana ndio atakuwa msimamizi mkuu
will be a ruler in charge of the house of Joseph.
wa nyumba ya Yusufu. Na unajua nyumba ya Yusufu nyumba namna gani?
And do you know the house of Joseph, how it is?
Haikuwa nyumba ya watu lele mama,
It was not an ordinary house.
nyumba ya watu walioendelea, waliofanikiwa, wasomi.
It is a mansion. People that are successful and educated people.
Kumbuka walikaa Misri wakiwa wanaongozwa na Yusufu.
Remember that they were in Egypt, they were in Egypt being ruled by Joseph.
Tabia njema katika jamii
Good attitude in the society grants you chance.
inakupa nafasi. Nasema inakupa nafasi, inakupa nafasi.
Grants you chance. Grants you chance.
Ukisoma habari za Esta
When you read about Esther,
katika sura ya 3 kitabu cha Esta,
in chapter 3, Esther, read the entire chapter.
soma sura hiyo nzima. Walipoitwa wale mabikira
When those virgins are called to be prepared,
ili waandaliwe na yule mtazamaji wao,
and that person who was in charge of them,
Biblia inasema tabia ya Esta
the Bible says Esther's attitude
ikamvutia msimamizi.
was influenced the man in charge or the person in charge.
Kwa nini?
Why?
Akiambiwa fanya hiki anafanya, akiambiwa usifanye hiki afanye, anachoambiwa fanya ndo anafanya.
When she's told to do this, she did. When she's told to do this, not to do this, she did. Whatsoever is being told to do is what she did.
Kati ya mabikira 100
Among 100 virgins, which were being prepared for 1 year,
waliokuwa wanaandaliwa kwa mwaka mmoja, miezi 6 ya kwanza
first 6 months
kwa ajili ya usafi wa mwili,
for the body purity.
kuoga, kupakwa maramu, mafuta, kuwekwa sawa.
I mean, to be set, to be washed, I mean, to be bathed with this, with that, with a lot of things.
Miezi 6 ya pili
And second 6 years, 6 months, 6 months.
jinsi ya kupika na kila kitu.
How to cook, how to dress, and everything like that.
Mwaka mmoja anaandaliwa.
1 year being prepared.
kwa ajili ya usiku mmoja na mfalme.
for just one night with the king.
Sijui kama wake zetu wa siku za leo wangeweza.
I don't know whether or if our wives could do such a thing.
Maandalizi ya mwaka mmoja
The preparation of the entire year, just because of one night with the king.
kwa sababu ya usiku mmoja. Nisikilize, ukitaka kwenda umbali wa ziada, chukua muda kwenye maandalizi.
Listen to me. If you need to go extra miles, take time in preparations.
Chukua muda kwenye maandalizi.
Take time in preparations.
Chukua muda kwenye maandalizi.
Take time in preparations.
Biblia inasema katika mstari wa 17
The Bible says in verse 17, from 15 to 17,
kuanzia 15 hadi 17, Esta alipotakiwa kwenda mbele ya mfalme
when Esther was needed before the king,
hakuchukua kitu chochote isipokuwa vile alivyoagizwa na msimamizi.
didn't take anything. Although, as how she was instructed by the person in charge.
Hatujui leo kama mabinti
We don't know today whether the young ladies do listen to their parents.
wanasikiliza wazazi wao. Hatujui leo kama vijana wanasikiliza wazazi wao.
We don't know today whether our young men do listen to their parents.
Na kama hawasikilizi, ni moja ya tabia mbaya ambayo itafanya maisha yao kuwa magumu.
And if they don't, it's one of the bad attitudes which will cause their lives to be hard.
Mheshimu baba yako, mheshimu mama yako ili upate kuishi siku nyingi.
Honor your father, honor your mother to live long in this world.
Mheshimu baba yako wa kiroho,
Honor your spiritual father,
kwa sababu kazi anaifanya, Biblia inasema wewe huiwezi.
because the work he is doing, the Bible says you can't do that. You can't.
Unajua mimi hapa ninapoishi nyumbani naishi na watu.
You know, here in this house where I'm living, I live with people.
Sijawahi kuona hata siku moja wanaamka mapema kabla mimi sijaamka.
I have never seen them waking up very early morning before me.
Sijawahi. Sijawahi. Lazima niamke kabla ya wao.
I must wake first before them.
Naamka saa 9 karibu kila siku.
I wake up 3 a.m. almost every day.
Lazima niamke kabla ya wao.
I must wake up before them.
Lazima.
I must.
Lazima.
I must.
Na siamki kwa sababu yao,
And I don't just wake up because of them.
kwa sababu ya kanisa.
Because of the church.
Watu wanahitaji maombi yangu.
People need my prayers.
Siwezi kulala mpaka saa 12 asubuhi
I cannot just sleep till 6 a.m.
bila kuombea watu.
without praying for people.
Wanaenda makazini, wanaenda kwenye biashara, na mimi ndo mwombezi wao hapa.
They are going to work. They are going to business. And I am their intercessor here.
Na pesa waheshimu hao, kwa sababu wanakesha kwa ajili yako.
And I should honor them. And that's why you need to honor the men of God, because they are watching for you.
Unajua mpaka unakuja kuhubiri ujumbe kama huu,
You know, do you know that till or reaching to the point of coming here and preach the message like this here, it has taken me much time to meditate.
imechukua masaa mengi ya kutafakari, imechukua masaa mengi ya maombi,
It has taken much time, many hours in prayers.
imechukua masaa mengi ya kujifunza kutoka kwa watu wengine,
It has taken me many times to learn from other people.
alafu unakuja mbele ya kusanyiko.
And you're coming before the congregation.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Nguvu ya tabia katika jamii.
The power of attitude in the society.
Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari kuanzia wa kwanza hadi wa 3.
Acts of the Apostles chapter 16, from verse 1 to 3.
Biblia inasema kulikuwa na mtoto mmoja wa mwanamke,
The Bible says there was this son of a certain woman.
jina lake Timotheo.
His name was Timothy.
Watu wa mji wa Listra na Ikonio
The people from the city of Lystra and Iconium,
walimshuhudia vema.
that they proved him good.
Matendo ya Mitume 16
Acts chapter 16.
mstari wa kwanza.
Acts chapter 16, verse 1.
Basi katika Derbe na Listra, na hapa palikuwa na mwanafunzi mmoja jina lake Timotheo, mwana mwanamke Myahudi aliyeamini, lakini babaye alikuwa Myunani. Mtu huyu alishuhudiwa vema na ndugu waliokaa Listra na Ikonio. Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Tabia yake ilimpa nafasi kwa Paulo.
His attitude made or gave him favor before Paul.
Katika mstari wa 3, Paulo akamtaka huyo
In verse 3, Paul needed him
afuatane naye.
to go together with him.
Sio Timotheo amemwomba Paulo nifuatane na wewe.
It's not Timothy that have requested Paul that they will be walking or walking together, but it's Paul that needed Timothy.
Paulo kasikia habari za Timotheo,
Paul Heard the good reports of Timothy.
Wapendwa, wanasema habari za Timotheo,
The beloveds were talking about Timothy.
akasema nipeni mtu huyo.
And he said, give me that person.
Sio kwa sababu ametajwa amejaa na Roho Mtakatifu.
Not because he was mentioned that he's filled with the Holy Spirit,
Biblia inasema kwa sababu ameshuhudiwa na watu wa Listra na Ikonio.
but because the Bible says he was found with good report of the people of Iconium.
Akasema nipeni niende naye.
And he said, give me, let me go with him.
Nisikilize, tabia yako itamleta mume wa kwenda naye.
Listen to me, your attitude will bring you a husband to go with.
Tabia yako italeta mke wa kwenda naye.
Your attitude will give you a wife to go with.
Tabia yako italeta mfanyabiashara wa kufanya naye.
Your attitude will bring you good businessmen to go with.
Tabia yako itawagusa watu na watasema wewe tutafanya wote kazi, wewe tutafanya wote biashara, wewe tutafanya wote huduma, wewe tutaomba pamoja, wewe tutafunga pamoja.
Your attitude will touch people, and they will say that we will work together. You will work together. You will work in this ministry. We will pray together. We will fast together.
Ni tabia yako pekee kwa jina la Yesu.
It's only your attitude that will determine that.
Muda hauwezi kutosha, lakini tuone sehemu ya tatu na ya mwisho,
The time wouldn't be sufficient. But I will now speak about the latter part, the third point.
anguko la mtu kutokana na tabia mbaya.
The falling of a man from bad attitude.
Anguko, utaanguka kama tabia ni mbaya,
The falling. You will fail if you have a bad attitude.
itakupiga knockout.
You will be knocked out.
Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15,
1 Corinthians chapter 15.
Biblia inasema mstari wa 33,
The Bible says, verse 33.
maandiko yanasema
The Bible says there,
msidanganyike.
be not deceived.
Mpe mkono jirani yako, mwambie usidanganyike.
Shake hands with your neighbor, tell him that be not deceived.
Mwambie mwingine usidanganyike.
Tell another one, be not deceived.
Oh, Mungu angalie tabia, Mungu anaangalia tu nimeamini.
You know, some will brag that, you know, God doesn't look about the attitude, doesn't look at me, he look at the attitude.
Usidanganyike.
But tell your neighbor, do not be deceived.
Usidanganyike.
Don't be deceived.
Msidanganyike.
Be not deceived.
Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Evil communications corrupt good manners.
Usidanganyike.
Be not deceived.
Maneno ya ovyo,
Evil communications,
tabia za ovyo
bad attitude
zinakufanya ukataliwe.
make you to be rejected.
Unakataliwa.
You are rejected.
Katika Samueli wa kwanza sura ya 25
In 1 Samuel chapter 25,
kuanzia mstari ule wa 15 na kuendelea,
verse 15 and going on from there,
Nabali akafa
Nabal died
kwa sababu ya tabia zake mbaya
because of his bad attitude.
na kwa sababu ya tabia njema
And because of the good attitude of his wife, Nabal,
ya mke wake Nabali. Daudi hakujiuliza mara mbili.
David asked himself no questions.
Mwambie mtu fulani kuna mambo ambayo hujiulizi mara mbili.
Tell your neighbor that some things you don't ask yourself questions.
Daudi hakujiuliza mara mbili.
David didn't ask himself questions.
Aliposikia tu Nabali kafa,
When he heard that Nabal is dead, he said, bring that Abigail to me.
akasema nivutieni huyo Abigaili, nileteni haraka.
Bring me Abigail. And quickly bring her.
Huyu sio mwanamke wa kumwacha.
This is not a woman to leave her side.
Mwanamke ambaye kwa tabia yake
A woman that through her attitude
ameokoa nyumba yake.
has served her house.
Daudi alipanga kwenda kufanya mauaji,
David was to go and do a massacre.
lakini huyu mama kwa tabia yake amezuia mauaji.
But that woman, through her attitude, has hindered the death.
Sio kina mama ambao wanaficha uovu wa watoto wao,
Not the women which they hide the evil of their children.
sio kina mama ambao wanaficha uasherati wa mabinti zao.
Not the women which they hide the adultery of their daughters.
Achana wakafe nao pamoja,
Let them, do not let them to,
wakafe nao pamoja.
let them go and die with them together.
Sio mwanamke kama Abigaili,
Not such a woman as Abigail.
anaokoa nyumba yake.
She saves her house.
Badala uokoe nyumba yako,
Instead of saving your own house, instead of saving your beloved, you are hiding their evil.
badala uokoe ndugu zako, unaficha uovu wao, unaficha dhambi zao.
You are hiding their sins.
Kwa taarifa yako, endelea kuficha.
For your information, keep hiding the evils, the evils.
Siku zinakuja, hayafichikaji hayo.
The days are coming. They are not hidden.
Hatutakuona tu automatic, utakimbia tu wewe mwenyewe.
We will not see you automatically, but you will flee yourself.
Maana wasio haki ukimbia wasipofuatiwa na mtu.
Because the unrighteous will flee without being pursued.
Utakimbia hujafukuzwa.
You will run away without being pursued.
Mtu mmoja nilimwonya juzi,
I just recently warned one person.
nikamwambia wewe ni mwasherati
I told him that you're an adulterer and you need to repent for your adultery.
na unahitaji kutubu kwa uasherati wako. Na unajua alipoenda mtaani huko
Do you know What happened when he went to the street?
Anatangaza, mchungaji kanifukuza.
He started proclaiming that I am casted, I am chased away from the church with the pastor.
Kafie mbele, kafie mbele.
Go and die there.
Tumekuonya juu ya dhambi yako,
We have warned you about your sins.
tumekuonya juu ya uovu wako,
We have warned you about your evil.
bado hatujafungua kinywa kusema ondoka,
We have not just yet have proclaimed to you that leave the place, but because we have known already your sin, and you were thinking that we are unaware.
lakini kwa sababu tumeshaijua dhambi yako, na wewe ulikuwa unafikiri sisi hatujui dhambi yako, sisi tunajua dhambi yako.
We are aware of your sin.
Tulipokwambia tu, oh, nimefukuzwa, oh, nimefukuzwa.
When we told him, he said that I'm chased. He said that I'm expelled.
Mwenye dhambi anakimbia asipofuatiwa na mtu.
A sinner, the Bible says, flees without being pursued.
Wana ujasiri wa kukaa na sisi kwa sababu hatujajua dhambi zao.
They are having this courage of abiding with us simply because we have not discovered their sins.
Tukijua dhambi zao wanakimbia wenyewe.
But when we have discovered their sins, they will flee by themselves.
Bado hatujawaambia.
Before we have told them, they will just flee away.
Na sisi hatutikisiki.
And we are not shaken.
Hatuondoi mguu mahali tulipouweka.
We are removing not our legs, our feet from where they are.
Mguu unabaki pale mpaka Yesu anarudi. Sema amina.
We will remain there till the Lord comes.
Sema amina.
Say amen.
Mwanamke kama Abigaili aliyeokoa nyumba yake, nani atakayempata leo?
A woman like Abigail, who saved her house, who will find such a woman today?
Nani atakayempata leo ili alete uokovu katika kanisa,
Who will find such a woman today? To bring salvation to the church, to bring salvation to many families which are hiding evil.
uokovu kwenye kaya nyingi ambazo zinaficha uovu? Bwana akusaidie kwa jina la Yesu.
May the Lord help you in the name of Jesus.
Katika Mhubiri sura ya 7
In Ecclesiastes chapter 7, verse 17, it says, why do you want to die before your time?
mstari wa 17 anasema, kwa nini unataka kufa kabla ya wakati wako? Unajua tabia za watu wengi zimewaua.
Do you know the attitudes of many people are full of lies?
Tunaweza tukataja majina ya watu.
We may mention many people's names.
Tabia za kula madawa ya kulevya zimeua wengi.
The attitude of being or of these drugs have killed many.
Kule Marekani wanamuziki wengi
In America, many musicians have died with drugs,
wamekufa kwa madawa ya kulevya. Kina Winston wale, kina mtoto wake yule, kina Baby si nani wamekufa huko.
like Winston, his child, the rest.
Watu wamekufa miaka michache, 29, 30, 40, wanakufa, wanakufa, wanakufa.
And they are dying in this young age of, in the age of 29, 30, because of these drug issues.
Tabia mbaya ya ulevi. Watu wanakufa kwa sababu ya wizi.
People are dying because of robbery.
Watu wanakufa kwa sababu ya ushirikina.
People are dying because of occultism.
Watu wanakufa kwa sababu ya kuipenda pesa.
People are dying because of the lust of mammon.
Biblia inasema shina moja la mabaya ya kila namna
The Bible says the root of all evil is money loving.
ni kupenda pesa. Watu wanakufa.
People are dying coming from those attitudes.
Toka katika tabia hizo. Achana na tabia hizo.
Come out of that attitude.
Njoo katika tabia ya Kikristo.
Come in a Christian attitude, a good attitude, an attitude of salvation,
Tabia njema, tabia ya wokovu inayoambatana na tunda la Roho.
which goes together with a fruit of the Spirit.
Sasa na Galatia sura ya 5
According to Galatians chapter 5,
kuanzia mstari ule wa 22.
from verse 22,
Anataja tabia za tunda la Roho.
he is mentioning the attitudes of the fruit of the Spirit.
Ukiwa nazo hizo
When you have all those, you will live.
utaishi, utafurahia maisha, utakwenda mbali, utapata watu wa kwenda nao,
You will rejoice life. You will go far. You will find people to go.
utapata watu wa kufanya nao,
You will go have people that you can do together.
utapata watu wa kukaa nao,
You will have people with you.
na maisha yako yatapanda kwa jina la Yesu.
And your life will go high in the name of Jesus.
Pale uliposimama, mwambie Mungu, tabia yangu, tabia yangu, tabia yangu, tabia yangu.
Where you are placed, stand up. Tell God, my attitude, my attitude, my attitude, my attitude.
Inua dua na sala mbele za Mungu na umwambie, e Mungu, tabia yangu, tabia yangu inipandishe kwa jina la Yesu, inipandishe kwa jina la Yesu.
Raise up prayers and a supplication before God and tell God, go God, my attitude, my attitude should exalt me, should elevate me.
Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu,
There is an impossible before God,
lakini inategemea tabia yetu,
but it determines our attitude.
inategemea tabia yetu.
It determines our attitude.
Hakuna neno lisilowezekana,
There is no word impossible before God.
hakuna, hakuna.
No one. No word.
Lakini inategemea tabia yako ikoje.
But it depends. How is your attitude?
Je, unaamini?
Do you believe?
Je, unaomba?
Do you pray?
Je, ukijifunza
When you study, do you work on what you have studied?
unafanyia kazi unajifunza? Anasema pokea mafundisho
It says receive instructions, then money, then money, then money.
kuliko fedha, kuliko fedha, kuliko fedha. Pokea maarifa kuliko dhahabu.
Receive Knowledge than gold.
Mafundisho haya yanakaa na wewe, yanatembea na wewe maisha yako yote, maisha yako yote.
Instructions abides with you, walk with you, your entire life, your life entirely.
Nisikilize mchana wa leo, mwambie Mungu nitengeneze, mwambie Mungu nitengeneze.
Listen to me this afternoon. Tell God, create me. Tell God, equip me.
Hata wale ambao wanafuatilia kupitia Mvua za Baraka, mahali ulikoomba, mahali ulikoomba, Mungu atakutengeneza, Kristo atakutengeneza, Roho Mtakatifu atakutengeneza, atakupa tabia ambayo itakuinua, itakuinua.
Even them which are following us through Mvua za Baraka, where you are, please pray. Where you are, please pray. God will recreate you. Christ will recreate you. Holy Ghost will recreate you. He will grant you an attitude which will exalt you, will elevate you.